Naam.
Sasa huyu mwanamke endelee kusubiri, ndoa bado iko ama vipi?
Iko ama hakuna. Mhm. We, hii ni ngumu sana msikilizaji.
Hey, wajua karne hii kitu ambacho nimegundua, baadhi ya waume wanataka yani to share cost kila kitu, yani wameamua maisha ni 50-50.
Mm. Mhm.
Na waume ambao hawajaoa, hebu waulize mbona hawajaoa, wanasema wanatafuta mke ambaye ana kazi, mke ambaye ana kazi, mke ambaye tutashirikiana kufanikisha mambo.
Mhm. Naam.
Lakini ni vigumu upate mume ambaye anasema mimi nitasimama kama mwanamume, nitajukumika kutekeleza majukumu yangu 100%.
Kama mwanamume. Mhm.
Sasa imeenda mpaka sasa huyu mume kwa sababu amezoea mke wake ndo anafanikisha mambo kama mwanamume, ina maana wakosana pia mume anatoka na virago.
Mm. Mhm. Mhm. Wanaume kama hao ni wachache Madina, kwa sababu ukiangalia mtu kama mimi sahii unioe alafu nimpate mwanamume ambaye ananiambia hii kazi yako acha, ile pesa ambayo unalipwa hapa kazini mimi nitakulipa, we kuwa tu mke wa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamume kama huyo siku hizi humpati.
Akulipe wachache sana, na kama wako labda akulipe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akwambie ndo basi.
Mhm.
Ehe, kwa sababu mimi siamini, labda muandikishane, lakini hata kama mkiandikishana mtaandikishana kwa sheria ipi?
Akwambie yale majukumu ambayo mimi natekeleza pale nyumbani, nalipa rent, natoa pesa ya chakula, hiyo yote si mimi nalipa.
Mm. Mm. Ehe,
Sasa nakulipa vipi?
tungekaa wengi nyumbani.
Eh.
Tungekaa wengi nyumbani, lakini hayo ni mambo ambayo tutayaona tu kwa vipindi mbalimbali na kwa wachache ambao walibahatika.
Mhm.
Lakini hapa leo tunajadili, je, ni sawa wewe mume kutoka wakati ambapo umekasirika baada ya labda mmekwaruzana?
Mhm.
Je, ni sawa, ni haki wewe kutoka alafu umetoka kwa miezi 6, ina maana ushaanza familia nyingine, unajua sipendi ubinafsi, hatufai kuwa binafsi, wapendwa wasikilizaji.
Mhm. Mhm.
Kama kweli umechoka na huyu mwanamke, hutaki tena kuwa naye, basi pia mwachilie, kwa sababu huyu mume amemfunga sana mke wake, yeye atende yeye anaendeleza maisha yake huko nje kwa kisingizio, mimi nimekosewa, mimi nimekasirika.
Mhm. Anamtesa emotionally. Mhm. Mhm.
Lakini kama kweli amekushinda, tumeambiwa tuishi kwa wema, na kama ni kuachana tuachane kwa wema.
Mhm.
Sasa mbona uende miezi 6 na haumpi haki mke wako, hahudumii chochote, hata kuja ile mara moja moja hauji, simu zenyewe haushiki, ha?
Ndio. Mhm. Mhm. Naam, talaka hujatoa, mwanamke ameachwa kwenye njia panda, anafaa kufanya nini?
Na haujatoa talaka. Mbona baadhi ya waume wako hivi? Msio wanyama. Kama mwanamke amekuchosha, mpe talaka zake.
Mhm. Mhm.
Kweli hakuna haja unamweka paki, ni ile ukienda kule uvurugikiwe ndio utarudi.
Mhm. Naam.
Mungu asijalie mitihani mingine kwa sababu watu watashangaa. Wewe uende wacha tupokee simu.
07274454, 0738648881. IQRA FM, hello. Haya, wewe nakupoteza hapo. IQRA FM, hello.
Halo.
Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni Idi Mbakasi.
Mhm.
Leo wachekesha sana. Mimi kwangu ninasema hivi.
Mhm. Paza sauti yako kidogo tu tukusikie.
Kwa hakika, naam.
Paza sauti yako kidogo, iko chini kidogo.
Oh, nasema hivi ni kwamba
Naam. Mhm.
mwanaume hafai kufanya hilo jambo ambalo kwamba mwenzangu amefanya, hata kama ni pengine makosana, pengine kumetokea jambo moja mbili tatu, ni kukaa chini na kuzungumza au katika zile siku ama mbili vile unafikiria, lakini usibebe chochote, ondoka, nenda kwa ndugu yako upate ushauri kwake, au kwa shemeji yako, pengine kama ni dadako, aje mshauri yule mke wako, pengine huenda mapatano yakapatikana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini wewe kuamua kuondoka na kubeba kila kitu, au unabeba kile cha kwako, unafunga simu, huonekani miezi 6, hili inakuwa ni hatari kwa mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke unamtia katika mtihani mkubwa zaidi.
Mhm.
Jambo la tatu mimi ni kwamba mama huyu au huyu mwanamke ambaye mwenye ameachwa huyu, mimi ningelipenda kwamba kumshauri ya kwamba pengine atafute ndugu zake, pengine awapatie ushauri, huenda kama wanaweza kumpigia simu na wakampata, pengine wakazungumza naye, pengine Wakapata jambo hilo, au likishindikana, basi atafute kazi aweze kuangalia jambo hilo na aone vile anaweza kufanya vipi.
Mhm. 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 Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nasema ni mtihani sana kwa huyo mwanamke.
Mhm.
Angalau atafute ndugu zake, pengine aone kama wanaweza kumtafuta kwenye simu, wampate, wamuongeleshe kidogo.
Mhm. Na ningependa pia mashabiki watupe maoni yao.
Mhm. Mhm.
Je, huyu mwanamke ni sawa mume akirudi amkubali tena?
IQRA FM, hello.
Mm.
Hello, Samir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voice of Iqra.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Bin Juma mwenye maneno yake ya busara.
Mashallah, shukran, alhamdulillah. Na Madina hapo.
Ehe, naam.
Mhm. Alaikum salam.
Nilikuwa nimefuatilia kidogo, lakini tena nilishika shughuli nyingine kidogo.
Ehe.
Lakini nilikuwa huyu mwanamume alitoka nyumbani na kubeba vitu akaenda zake.
Alibeba vitu vyake akaondoka.
Sasa huu ni mwezi wa 6.
Sasa ni mwezi wa 6 umepita, hajarudi na wala akitafutwa kwenye simu hapatikani.
Aha.
Mhm. Sasa tunauliza hapa, ni sawa kwa mwanamume, yeye ndo kichwa kwenye nyumba, kutoka anabeba virago vyake anaondoka, ni sawa?
Na huyu mwanamke afanye nini?
Na huyu mwanamke anafaa kufanya nini?
Aha, okay. Sijaelewa vizuri, sitofahamu yao ni nini mpaka kufikia kwa mwanamume aondoke.
Mhm.
Nikuwa hatujaelewa, sio?
Awali
Lakini
Mhm. Kuteta kutofautiana tu, kuteta ya kawaida tu.
Kiislamu
kuanzia mwanzo.
Mhm.
kuteta ya kawaida haifai wewe kama mwanamume kuondoka, kwa sababu kuteta kawaida unaweza kumuondokea tu kidogo ukaenda kufanya shughuli zako na ukarudi nyumbani na hali zikawa nzuri, ushafahamu, na wewe ukatafuta njia ambayo ya kurekebisha hizo hali kwa yule mke wako, ushafahamu.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini ikifikia ni kwa mwanamume kuondoka, ni jambo limefikia pahali pakubwa, si kidogo, na si makosa katika Uislamu mwanamume kuondoka kumwacha mke wake pale katika nyumba, kwa sababu ukimwondoa mwanamke aende nje, wewe uko na makosa, kwa sababu lolote likimfika yule mwanamke, wewe uko katika masuhulia ya kujibu zile masala.
Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Lakini wewe kama mwanamume ukiondoka, ukimwacha mke wako nyumbani, ndio bora zaidi.
Mm. Mhm.
Lakini kitu makosa ambacho kimefanyika ni kwa yule mwanamume ameondoka na hamjali huyu mke wake wa ndoa.
Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo ni makosa makubwa sana, kwa sababu hiyo ni jukumu yake kujua yule mke yuala nini, amelala vipi, ameamka namna gani, ameshinda namna gani, kuna matatizo gani yanaendelea pale nyumbani, ushafahamu ya kuweza kutatua.
Mhm. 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 Ndio.
Hizi ni masulia juu ya huyu mume.
Mhm.
Kuto kufanya hivyo utakuwa unaingia katika dhambi kama mwanamume.
Mhm.
Lakini kuondoka pale nyumbani.
Ndio.
Alafu kitu kingine naona, wajua katika hii sheria ya Kenya imekuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu unajua kuna kipengele kimebadilishwa kwa siku hizi ukinunua furniture ama kitu yoyote usipoiweka kwa jina lako ama ukiweka kwa jina la mke wako, you cannot claim that furniture.
Mhm. Ndio. Mm. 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 Ehe.
Umefahamu eh?
Mhm.
Whatever you give your wife money and aende akanunue vitu na kila kitu aziweke nyumbani na everything, hizo zikiwa mtapelekana kotini ama kitu chochote, wewe kama mwanamume kuclaim utaambiwa wapi receipt.
Mhm. Mhm. Ndio.
Receipt zikitolewa zikionekana jina ya mke wako, wewe mume hauna kitu.
Hauna kitu.
Ushaona eh?
Mhm.
Hii ni sheria ya Kenya.
Ndio.
Ushaona? Sasa wanaume wengi ndio wanaona kama vile sasa yanafanya. It's very wrong.
Mm. Mhm.
Wewe utachukuaje vyombo vya ndani ya nyumba utoke nazo kama mwanamume? It's a shame to a man.
Eh.
Zile vitu za nyumbani na kila kitu ni vitu vya mke. Mashallah, alhamdulillah.
Mm.
Wewe mume uhusianaje na vitu za ndani ya nyumba na furniture za ndani ya nyumba?
Ehe. Naam.
Ushaona? Ndio wewe unanunua, ndio wewe na kila kitu, na ile ni katika nini, ukarimu na everything.
Mhm.
Lakini ukiwa unatoka, toka na suruali yako na shati yako, kanzu yako, nenda pahali alhamdulillah, kakae, tuliza kichwa yako. Ikiwa unaona kwa mimi nimeelemewa na maneno ya mke wangu, Ngoja nimpe muda fulani kidogo, atakaporudisha akili yake, ametua vizuri na kila kitu, alhamdulillah, mimi nitazungumza naye vizuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kumjulia kila mara ni vizuri sana.
Ndio. Mhm.
Lakini mimi ningeomba wanaume wasifanye hivyo, ni makosa makubwa sana wewe kutoka ndani ya nyumba na usijue hali ya nyumba yako inavyoendelea, usijue mke wako anakula nini, analala vipi.
Mhm. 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 Mhm.
That's a very wrong thing na haifai namna hiyo.
Naam. Mhm.
Labda kitu kikubwa ukiona kimezidi sana, unamchukua ule mke wako unampeleka kwao, kwa babake, unamwambia bana, mimi kidogo nataka kurudisha nini pumzi zangu kidogo, nikiwa nimetulia, nitakapokuwa vizuri nitakuja kumchukua mke wangu.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Lakini umemwacha katika mikono mizuri.
Mhm.
Hii ndio utaratibu wa Uislamu.
Mm.
Lakini hivi ambavyo tunaifanyia mambo Kiswahili na kiakili akili namna hii, wallahi si vizuri.
Mm. Na kwa mfano Bin Juma kidogo ni kukate kwa mfano huyu mume baada hiyo muda ambayo amekaa kule nje kando na mke wake, akirejea, hiyo inafaa?
Na wanaume wa Si ni mke wake bado?
Aha.
Na ni haki.
Ni haki kwa sababu miezi 6 imepita.
Inafaa sana. Miezi 6, wajua hata ikipita mwaka, hata miaka 2
Mm.
hajakuwa nini haramu kwake.
Naam.
Ushaona, yeye mwanamume atakuwa na dhambi, atakuwa na makosa.
Ndio. Ndio.
Ushafahamu? Lakini yeye kumrejelea mke wake, ile ni halali yake, yeye yuko sawa kabisa,
Mhm. Mhm.
Ni sawa mke aitishe huluu.
hana matatizo yoyote.
Mhm.
Ushaona? Lakini ikiwa ametamka kwa mimi nimekuacha, nimekuondokea, sikutaki, hapo hawezi kurudi tena.
Mhm.
Hapo ni mpaka sasa kuingilie makadhi na mambo mengine.
Mhm.
Sasa ile ndoa kuhalalishwa tena katika njia ya sawa sawa.
Mhm.
Hapo mimi nafikiria hivyo ndio itakuwa nini. Lakini kwa vile ameondoka kwa miezi 6 kutokumwangalia mke wake, ile ni makosa ambayo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa.
Mhm. Mhm.
Ushaona? Na mbele ya macho za watu ameleta nini?
Ndio.
Izara, amejiaibisha.
Mhm.
Ushaona? Lakini ule mke ni mke wake, hajakuwa nini, hajakuwa haramu yake.
Naam. Mhm.
Na huyo mke je, sasa anaruhusiwa kuitisha talaka?
Mmoja ni kwa mara nyingi mwanamke kuitisha talaka ni makosa.
Mhm.
Mhm. Naam.
Labda iwe imefika makosa makubwa sana, labda katika njia fulani.
Mhm.
Lakini ikiwa anaweza kwenda kwa kadhi,
Mhm.
Mhm.
alafu yule bwana akakuwa safi, akaja sasa yule kadhi akasikiza ile kesi iko namna gani.
Naam. Mhm.
Sasa ule kadhi ndo anaweza kudetermine kwa huyu mwanamke ako na haki ya talaka kwa sababu ya makosa yale wewe umefanya.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa yule kadhi atadetermine ile makosa iko na weight gani ya kwa huyu mwanamke anafaa kupewa talaka na huyu mume.
Mhm. Mhm.
Lakini si vizuri mke kuitisha talaka.
Ndio. Alright, haya.
Hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alright, asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Bin Jumaa kwa mawaidha yako.
Mhm. Mhm.
We mwanamke
Mwenyezi Mungu atusaidie sisi wanawake.
itakuwa ngumu sana yeye kuitisha talaka hata baada ya hizo miezi zote ambazo amemkosa mume wake.
Mhm. Itabidi asubiri.
Mhm. Tuchukue maoni nyingine hapa IQRA FM. Hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhani Moffat huyu.
Karibu.
Sisi unajua tulipoingia katika Uislamu sisi tukusoma sheria za Kiislamu vizuri, na sisi huwa katika ndoa zetu sisi tulikuwa tuko katika ndoa tayari zile za kikanisa, na tukiingia katika Uislamu sisi ndio tunaanza kujifunza namna hii ya ndoa, ya kwamba namna gani tunatakana kufuata tukiwa ndani ya Uislamu.
Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Kitu mimi naweza kusema kwamba mwanaume ana haki ya kuhama nyumba wakati mwanamke anaposumbua.
Mhm. Mhm. Naam.
Mwanamke anaweza kuwa anasumbua katika maneno kila wakati.
Mhm.
Ukiingia ndani ya nyumba unakuta mwanamke anakuambia umechelewa labda kutoka kazini, anakuambia kwamba si ungebaki huko huko huko, ungebaki kwa hiyo nyumba ulikuwa umeenda.
Mhm. Mhm.
Sasa na hapo umeteseka kazini tangu asubuhi, labda kibarua ulienda na kelele kelele ya watu na nuksi nyingi za ya maisha Mahali mnapofanya kazi, hata ukiwa hata wewe ukiwa Muislamu namna hii ndani ya Uislamu, uko hapa Iqra, utaniambia kwamba hakuna mtu anakuudhi moyoni, hata kama ni kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iko watu wanaudhi ndani ya, yani katika bahari mnaenda kazi, unakuta mwanamke ukija unakuta kelele kelele, ana hata anakunyamazia, hata chakula umebeba umeleta, hawezi kushika hivi akupokee, anawacha mpaka wewe mwenyewe upeleke mpaka kwa meza pale, upandishe nguo zako, ufanye vile ulikuwa unafanya kazi yako. Sasa mwanaume kuona namna ile anaweza kamu akasema badala ni fanye vibaya ama ni tukikosana kupigana, afadhali mimi nimuondokee niende niishi mahali pengine. Sio lazima aende aishi kwa mwanamke fulani, labda kinyumba. Anaweza kwenda hata akaenda akapangisha mahali akaishi akiwa peke yake. Akitoka hiyo barua chake anaenda pale pale penye ambaye amepangisha, anaishi huko tu kwa sababu ya kuepukana na nini, na kelele. Sasa mwanaume huyo akaenda akakaa kule hata hiyo miezi 6, unasema ikifika miezi 6 ati ni haramu kurudi katika mke wako kwa sababu imekuwa nusu mwaka hapo.
Mhm.
Sasa mimi Kenya mimi naweza kusema kwamba mwanaume ana haki ya kurudi kwake nyumbani, na kurudi kwake nyumbani, anarudi kwa wakati hasira imepungua, anarudi. Lakini akiwa pale pale anatakiwa kutuma chakula, pesa na nini ya kuendelea mahitaji ya nyumba, kama kulikuwa na watoto awasaidie, atume pesa ya kununua chakula.
Mhm.
Sasa katika harakati ile anarudi kwake wakati hasira imepungua.
Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo katika ile mwanamke kuitisha talaka, kwa sababu mume amekaa nje miezi 6, basi itakuwa mwanamke kama yule kuitisha talaka, unakuta kwamba yeye pia katika ile mwanzo kabla hawajakosana alikuwa ni mwenye kuanya, kwa sababu mwanamke mwenye kuanya anataka aitishe talaka ili apate nafasi ya kuweza kufanya nini, kujitawala, aishi kivyake, ajitawale. Kwa hivyo mimi ninaweza kusema kwamba mwanaume ana haki ya kurudi kule na mwanamke hana haki ya kuitisha talaka, kama
Ramadhan Moffat ashamhukumu mwanamke jamani.
vile Juma anasema kwamba mwanaume ana haki ya kurudi kule kwake nyumbani kulingana pale ule ni mke wake bado, kwa sababu amesema kwamba Bibi Juma, nimemsikiza vile anasema, kwa sababu yeye wao unajua wako ndani ya Uislamu kwa muda mwingi wakasoma sheria hizi za Kiislamu zaidi kuniliko mimi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mimi nimetoka nje, lakini nimeingia katika ndani ya Uislamu ndio najifunza. Lakini ninaonaga katika Suratul Nisa, Suratul Nisa inazungumzia, kuna aya nyingine inasema kuhusu ndoa ya kwamba ikiwa wanawake watakaposumbua waame kwa marasi, na ikiwa itazidi sana wapigeni. Kuna katika sura Nisa kuna aya fulani inazungumza pale, unawaama katika marasi wakati wanasumbua. Hata mimi mwenyewe sijawahi kupitia mateso kama hayo. Mwanamke anapiga hivi, hata nimebeba, hata labda nimeenda kibarua ya siku, nimenunua paketi ya unga na nimenunua hata na mboga hivi niletee mwanamke, nakuta ananiambia sasa hii ndio time mnakuja. Sasa kama ni hivi, ungebaki huko akupikie basi, ungebaki mpaka nateseka roho, nasema hata sijakula hata hotelini, mimi nimeacha kukula hata kibandani nilete, lakini sasa ni nini kinaendelea?
Mhm. Mhm.
Na sio siku moja, kila siku mpaka unaamua ikae hivyo bila kuoa, niishi bila hata mke. Sababu wanawake wanasumbua, wanawake ni wenye kelele ambaye mpaka mama anaumwa kichwa mpaka anaenda kununua Piriton, ananunua.
Alright. Mhm. Imeeleweka. Haya.
Pole
Kwa hivyo mimi
Sana.
pole.
namalizia neno la mwisho kusema mwanaume ana haki ya kurudi ile nyumba na adai haki yake kulingana na vile ilivyokuwa.
Aha.
Ikenya mwanamke alimishi hapo tu ni ile kwamba kukaa naye kindoa, yaani kawaida ile kimwili, lakini hiyo yote chakula alikuwa akimtumia mpaka asile ishe.
Mm.
Hiyo shukrani sana.
Alright. Asante sana.
Mbona tutumie haki kudhulumiana?
Ramadhani Moffat.
Mbona tunyanyasane?
Mm. Mhm.
Miezi 6, hasira gani hiyo? Sawa, umekasirika, lakini si utafute mbinu mbadala za kupunguza hizo hasira.
Mhm. Mhm. Naam. IQRA FM, hello.
Shukran sana Samira, shukran sana Madina.
Karibu sana Abu Muhammad.
Salamu kwenu
Karibu, afan.
Mhm.
umma kwa jumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa Kenya wote.
Mhm.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Kwanza nashukuru yeye, naomba Allah subhanahu aongoze hii Waislamu au ambao wana majina ya Kiislamu, vijana, banati, Ni maajabu hizi. Mtu anachukua sufuria, mtu anachukua dawa yake, toa kila kitu, anaenda. Hii hajatokea katika taarikhi ya Islamu.
Mhm.
Angalia Al-Mustafa Muhammad, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, nyinyi Waislamu ikikosana, rudeni katika Qurani, rudeni katika sunnati Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Hajatokea katika taarikhi ya sahaba, hajatokea katika taarikhi ya mutabiin. Ile kiasi nimeona hata mume anatoka na sufuria na kijiko anaenda miezi. Hii ni maajabu, hii hajatokea. Sijui tutashauri vipi umma.
Mhm.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza. Mimi sielezi fikra vile mimi nafikiria ama vile mimi naona, naeleza vile Qurani anasema na Al-Mustafa anasema, si maoni hapo hapo, ni dini. Angalia Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam anasema wanaume, mume na mke ikikosana, kwanza mume msuluhishe.
Mhm. Mhm.
Maanake ikiwa mwanamke ni Muislamu, anajua Qurani, anajua hadithi Mustafa, mweleze hilo. Hajasikia, gaukia kwa kitanda, mimi nalala kitanda moja, gaukia yeye. Hajanyoroka, tandika kidogo. Pia tunapiga na mshipi na viatu na ungume. Hii ni Uislamu, mafundisho ya Kiislamu. Hajaelekea kisawasawa, ita maana yake wazazi, baadhi ya wazazi, baadhi ya mama wazazi wenye waadilifu, baadhi ya mume uite walete suluhu kati yao. Hakuna ruhusa mume anatoka kwa nyumba, wala hiyo mwanamke anatolewa kwa nyumba. Hii ni sharia ya Kiislamu, si sharia yetu. Hii ni sharia ya Kiislamu. Unatoka unaenda wapi?
Mhm.
Mhm.
Unakaa miezi 6 alafu unarudi vipi mambo?
Mhm.
Na mimi nashauri umma, nashauri hawa madada kama hii, maanake hii matatizo hii si wanaume.
Mhm.
Angalia Qurani anasema si kila mwanaume ni mwanaume, anasema minal mu'minina rijal, hata waumini si wote ni wanaume, baadhi yao ndio wanaume kisawa sawa. Leo hapa ambayo iko duniani imejaa ni vitimbi tu, sura ni mwanaume, lakini maajabu utaona vitu kama hii. Hata tena kwa Muislamu unasikia mambo kama hii ni hatari. Mimi nasaha yangu kwa hawa, kuna makadhi, ofisi amefunguliwa, wanakaa waende ashauriana hawa na makadhi.
Mhm.
Tunatezwa hivyo, tunafanya hivyo, jamaa anachukua sufuria na diro yake na kila kitu, ameenda anakaa miezi 6 tena na pia pana. Hii si Uislamu wala hata ubinadamu nafikiri inakataa.
Mhm.
Kwa hivyo washauriane na makadhi, waeleze vile mambo iko, vile shida iko.
Ndio.
Sisi hatuwezi toa maoni hapo kusema fanya hivi fanya vile.
Mhm.
Shauriana na makaenda kwa kadhi. Nairobi sisi tuko na makadhi, kila sehemu kuna makadhi.
Mhm.
Shauriane na wao, uone makadhi atatoa shauri gani. Na mimi naomba makadhi wale wanasikia faida.
Mhm.
Kuna wingi nimekaa naye nikashauri hivyo, jamani, hii mambo ni hatari, hii mambo ikienda hivi ni hatari, nafaa hawa watu adhibiwe, wanaume aina hiyo. Ama kuna wanawake ana vitimbi cha ajabu ajabu, nafaa kuadhibiwa kulingana na sharia. Sisi tunasikia majaji wanafunga, sisi hatujawahi kusikia makadhi anafunga, na ana uwezo wa kufunga watu, kuadhibu watu kulingana na sharia ya Kiislamu, kulingana na sunnati Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Hafai kuchezewa Muislamu, hafai kuchezea Muislamu. Ni ndugu yako huyu, ni mke wako, pande nyingine ni dada yako, ni Muislamu wewe.
Mhm.
Hata binadamu hawezi kubali kitu kama hicho. Watu kama hawa nafaa kuadhibiwa kulingana na sharia ya Qurani na Al-Mustafa, si yetu, si maoni yetu, si fikra yetu. Naomba Allah aongoze kwa hilo.
Amen.
Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze wote biidhnillahi taala.
Shukran. Amen.
Manake wasichana nachezewa jana misho, mashehe wanapiga mimi kutoka Isiolo, yani mume na mke amekosana, walijaribu kulete katikati, wanakubali, lakini wazazi wao wanakataa.
Kweli. Mhm.
Sasa mimi nikamwambia pelekeni kwa kadhi. Kadhi maana yake akae na yeye atoe hukumu ile Mwenyezi Mungu ametoa kwa wazalim. Hii ni madhalim, mtu anadhulumu nafsi yake, mtu anadhulumu ngo yake, mtu anadhulumu dada yake, mtu anadhulumu, subhanallah. Miezi 6 anakaa nje, anakula nini huyu dada? Huyu dada akifanya maasi utauliza nani wewe dhalim?
Mhm.
Mbaya sana hili.
Kweli.
Kama tusichezee Qurani, tusichezee Muhammad ibn Abdullah hadithi yake alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Naomba Allah aongoze umma kwa hilo.
Amin.
Shukran sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Shehe wetu namshukuru, amezungumza maneno ya busara. Ni dhulma ya hali ya juu, tusidhulumiane. Kisa na maana wewe mume, kuna mambo ambayo umeruhusiwa, kwa sababu wajua baadhi ya waume wana take advantage, lakini kumbuka kesho utaulizwa hii amana ambayo ulipewa uliitumia vipi, uliitunza vipi? Mwenyezi Mungu asahilishie huyu mwanamke na aongoze yule mume.
Naam, amuongoze sana. Haya, huyu ameandika message anasema asalamu alaikum, vipi hali zenu? Pongezi sana. Pongezi. Sasa mume huyu ako mteja, ajulikani aliko. Maajabu, huyu mume hayuko sawa kabisa, kwa ajili yeye ndiye kichwa cha nyumba, lakini akakimbia kama talaka hakutoa, bado ni mke wake, lakini inaonyesha hakuna utulivu tena kwa ndoa kama hiyo. Anasema shukran sana. Huyu ni Fatuma. Alhamdulillah, unasema awezeshe dada yetu, Allah anajua zaidi. Fatuma, dada yetu Fatuma Hassan, shukran sana kwa ujumbe wako.
Samira, kitu ambacho nimegundua, wanawake tunapitia mengi katika hizi ndoa, lakini hatuna nguvu ya kutamka haya mambo ama kusema waziwazi. Kwa sababu mwisho wa siku ukimwendea labda ni ustadha anakuelewesha kuwa wewe mwanamke zidisha subra, wewe mwanamke. Ndio maana unakuta wanawake wengi wako depressed, wengine mpaka wanajiua, wengine wanakufa kwa pressure, ma ulcers. Ndio maana unakuta yani katika takwimu za kiafya wanawake ndo wengi ambao wamepatwa na ma ulcers, wanawake ndo wengi wamepatwa na magonjwa ya pressure, wamepatwa na magonjwa ya moyo, kwa sababu yani wameficha mambo mengi moyoni, wamevumilia yani kila aina ya unyama. Lakini huyo mume kila siku anaponyoka tu, anaponyoka. Lakini mimi nawakumbusha, ipo siku kesho utasimama, utaulizwa maswali ambayo hautaweza kujibu.
Ndio,
Naomba tu tuogope Mwenyezi Mungu.
ndio.
Mimi naomba tuogope Mwenyezi Mungu, na huyu mwanamke aombe Mwenyezi Mungu, hata asitafute ushauri, kwa sababu akitafuta ushauri ataambiwa subiri, bado ni mke wake.
Mwenyezi Mungu.
Hata akitafuta ushauri ataambiwa hapana, kwa sababu hajakupa talaka bado, akija mpokee.
Kwa sababu Madina
Mimi sitaki kumshauri vingine, yani ajifikirie mwenyewe, aombe Mwenyezi Mungu amuongoze, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Aombe hata kama ni kila usiku amke, aombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amenijalia huu mtihani, nisahilishie, niongoze, nifanye nini, na Mwenyezi Mungu atatoa sahali, kwa sababu akienda kwa wanadamu mbalimbali watamshauri nasaha ambayo atataka kuisikia, kwa sababu tushasikia yule ambaye ametamka tofauti tu ni shehe wetu wa Muhammad, kwa sababu anasema hii ni dhulma jamani, na hata wakienda kwa kadhi I'm sure watafuata dini na dini imekamilika, na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, ataambiwa sameaneni, ishini pamoja.
Ni dhulma kwa sababu
Lakini nyinyi hamjiulizi miezi 6 kwanza alikuwa anafanya nini huko nje, alafu mimi nimpokee?
Kwa sababu tayari inaweza kuwa anamweka yule mwanamke katika madhambi ya zinaa, na pia huyu mume pia yuko katika pengine yuko katika zinaa.
Hata labda ameanza familia nyingine.
Sasa amemfanya yule mwanamke ameingia katika dhambi ya zinaa ambayo kwamba
Wajua katika hii society mwanamume ameruhusiwa, yani jamii haishangai mwanamume akifanya mambo mengine, lakini sisi wanawake ukijaribu hata yani ufanye jambo fulani, yani unaonekana wewe umeua. Sasa ni sawa, kwa mfano ni sawa mimi mwanamke niende kwa miezi 6 kwa sababu sijapewa talaka nirudi, nitakubaliwa?
Kwa sababu hebu Madina ndo nasema hebu tujiweke katika viatu vya huyu mwanamke. Kwa mfano ingekuwa ni mwanamke ndo amekasirika, ameenda amezima simu miezi 6 imepita, hajulikani aliko. Si huyu mume angemwolea mke wa pili? Angesema huyu basi juu miezi 6 imepita, huyu hakai kurudi.
Angemtumia.
Kwa hivyo anamuolea mke mwingine na talaka zake anapewa.
Naam. Kwanza kwa message ama kijumbe, kwanza mzazi ndo apigiwa, ukimpata huyo mwanao mwambie hivi na hivi, nimempa 3 na nimemuongezea.
Lakini ndio.
Hivyo ndo alivyo. Lakini mbona tudhulumiane? Ina maana sisi wanawake tumeumbwa tuteseke. Ina maana una haki ya kunidhulumu kisa na maana dini imekuruhusu, dini imekufanyia hivi, dini imekuambia hivi. Jamani, tusidhulumiane.
Makosa sana.
Mimi namuomba, sitaki kumpotosha mwanamke kama huu, aombe Mwenyezi Mungu amuongoze, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi mjalia mtihani ambao anaezana nao. Na huyu mwanamke akirudi,
Mwanamume ama mwanamke?
Huyu mwanamume akirudi, si ati amkatalie, lakini wakapimwe pia.
Akirudi.
Atamletea kwa sababu ako wapi miezi 6? Wallahi mimi simrudishi na nasema Mungu
Halo.
IQRA FM, hello.
anisamee.
Simu moja ya mwisho tafadhali tukimalizia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Juma hapa kutoka Dandora.
Karibu.
Wallahi mitihani iko, lakini mitihani kwa wanawake pia yako juu sana. Unaona ile nyimbo imeandikwa, imeimbwa peke yake kwamba mwanamke wa peponi anamshika mumeo.
Ndio.
Sasa huyu inaonekana ni kesi yake hii ni ya kwa kazi, kwa labda pengine alimfukuza. Maanake pia mimi nilikuwa na kesi moja kama hiyo, kuna jamaa alifukuzwa miezi 2, akaambiwa asikanyage nyumba. Akanijia kuomba mshauri. Nikamwambia sawa, tukapanga tuje na wazee tumwelezee mama, maanake ikifika miezi 3 talaka inakuwa imesimama, mke wako uko hivi na hatakiwi mtu mwanamke umfukuze. Sasa huyu mimi naona kama ni example leo, huyu jamaa alikuwa naye alifukuzwa, akaambiwa nenda, nenda kule unakokwenda, nini, nenda nenda. Basi yule jamaa akafunga virago, lakini sasa naye pia kijana jamaa naye pia amefanya makosa, aende kwa kazi, aite wazee wasuluhishe maneno. Because sasa kama atapotea namna hivyo, hiyo ni sita pia ni haramu, makosa kama vile Bin Juma alivyosema kwamba ni makosa, miezi 3 umekosa.
Ndio.
Kwa hivyo huyo atafute jamaa yule aende kwa wazee, waitane pale, ikishindikana kwa wazee aende kwa kazi. Basi ikishindikana kama ataweza kumwacha mwache peacefully na kumnini kuliko kumwadhilisha na kumdhalilisha.
Ndio.
Hiyo ni makosa.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri ndo tutakomea hapa kwa leo msikilizaji, saa 5 kasoro dakika 5. Yote haya ambayo tumeyazungumza hapa ni kwamba mwanamke huyu ako na mtihani mkubwa sana.
Mtihani mzito.
Na Mwenyezi Mungu tu amuongoze, dua kwa wingi.
Na sijui mbona jamii tunaruhusu mambo kama haya.
Ndio.
Kwa sababu mimi mwisho wa siku namtetea huyu mwanamke kwa sababu mimi naingia katika viatu vyake miezi 6, alafu
Uniambii chochote, umezima mpaka simu.
yaani alafu huyu mwanamke kulingana na message anasema yani ilikuwa tu ni mateto ya kawaida. Ina maana huyu mume alikuwa ashapanga kitambo, kwa sababu huwezi toka mahala kama hauna plan B.
Kwa sababu
Kwa sisi wanawake siwezi toka pahali bila sijajipanga. Ina maana kuanzia mwanzo alikuwa amepanga panga, utatoka toka vipi, utakwenda kwenda vipi, miezi 6 tuna watoto.
Kwa sababu Madina, angalia, kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba ajaribu atafute watu wa familia yao pengine wamtafute, lakini huyu ni mtu ambaye amezima simu, pengine hata amebadilisha line ya simu, hakuna mtu ambaye anajua mahali ambapo aliko. Sasa hizi miezi 6 zikipita pia miezi ziongezeke, huyu mwanamke anafaa kufanya nini?
Au asubiri tu mwaka.
Asubiri tu.
Ni swali ambalo tofauti tuulize, haswa mashehe, asubiri tu mwaka, miaka 2, asubiri tu, kwa sababu kulingana na mwanamke kama imefikia kututumia ujumbe, ina maana familia haijasawazisha chochote.
Naam. Ndio.
Na kama ujuavyo, familia miaka yote itasimama na mtoto wao, pia familia ya mke itasimama na mtoto wao.
Wow.
Na mimi sijui mbona waume huwa ni vigumu kuachilia mwanamke. Wewe haumpendi, haumtaki, sio umwachilie. Mbona wang'ang'ania wakaa naye, wafungia riziki zake zingine? Kama umechoka naye mwachilie. Tumeambiwa tupendane kwa wema, talaka si nzuri, lakini kama imeshindikana, umechukizwa kiasi kile, achaneni kwa wema.
Imeshindikana, inatolewa.
Naam, hakuna haja udhulumu mwenzako kisa na maana ya yani ego zako mwenyewe.
Inatolewa. Madina, najua umekasirika, lakini Mwenyezi Mungu amuongoze huu mwanamke afanye dua kwa wingi.
Mwenyezi Mungu aongoze. Nimekasirika na. Amin.
Miezi 6 zikipita, Madina atafute ushauri wa kadhi pengine.
Ehe. Sasa hivi atafute nasaha kwa mashehe, aende kwa kadhi, asawazishe mambo.
Naam.
Lakini la muhimu namuomba aombe Mwenyezi Mungu peke yake, ndio Mwenyezi Mungu anaweza mpa jawabu sahihi. Asifanye maamuzi bila hajamtanguliza Mwenyezi Mungu. Amke usiku aombe Mwenyezi Mungu, na naamini Mwenyezi Mungu atamuongoza, atamsawazisha. Ila kwa nyinyi waume, acheni dhulma. Ipo siku mtachomwa nyinyi, ogopeni Mwenyezi Mungu.
Naam, msikilizaji, saa 5 kasoro dakika 2 unapokea muktasari wa habari. Zidi kuwa nasi. Mimi nafahamika kama Samira Galoro, tumekuwa na mwenzangu Madina Eid. Hii ni idhaa iliyo tofauti, zidi kuwa nasi.
Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni.